Kwa jina naitwa Salome Nyangusi, ukipenda jina jingine Mrs. Amani Kimea. Mimi ni mwenyekiti wa shughuli hii, ndio tulioandaa shughuli hii, ndio tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana kuhusu ndoa. Tumeandaa kongamano hili, tumegundua kuna changamoto nyingi. Watu wengi wamekata tamaa kwenye ndoa zao, watu wengi wamevunjika mioyo kiasi kwamba ilitupelekea mpaka wengine kuamua kujiua, lakini wengine pia kuacha watoto wao na hata mali zao ambazo wamechuma na wenzao. Kwa hiyo tulivyoona hivyo, tukaona tuanzishe kitu kama hiki, kongamano la pamoja la wanawake wote wenye ndoa, ili kukumbushana nini tufanye ndani ya ndoa zetu, ili kutiana moyo, hii safari tufike pale tunapohitajika kufika. Changamoto nyingi katika ndoa tunazokutana nazo, kwanza kitu kikubwa, mwanamke unatakiwa ujitambue, ujijue wewe ni una thamani gani ndani ya nyumba yako, ili unapojitambua, lakini pia ujue majukumu, una majukumu gani ndani ya ndoa yako. Baada ya semina hii, basi naamini matatizo yote hayatajitokeza tena, na hata mtaani tutakuwa wengi wamejifunza kutoka kwetu, na hata mabinti zetu ambao majumbani wapo au vijana wetu watakuwa wamejifunza kitu, kwa sababu vile ambavyo walikuwa wanategemea kuona maugomvi, kuona shida ndani ya ndoa havitatokea tena, kwa sababu tayari tumekuwa tumefanyaje, tumejifunza kitu katika kongamano hili.
Mimi naitwa Mwalimu Tumaini Nelson Kibona, ni mwalimu wa neno, mahusiano, vijana na ndoa. Semina hii tumeandaa kwa sababu sisi tunahusika na huduma inaitwa Ndoa Nzuri Hujengwa. Tumeona wanandoa wengi wakipata shida sana kuhusu ndoa, wakitafuta tiba ya ndoa ni nini. Sisi tukaja na msemo unaosema ndoa nzuri hujengwa. Ili ndoa iweze kusimama lazima wahusika wote wahusike kuijenga ndoa yao. Tumechukua mfano wa nyumba. Nyumba haiwezi kusimama bila kujengwa. Kwa hiyo tumeandaa kongamano hili ili tumeanza na wanawake kwanza, tuwafundishe wanakwama wapi, waujue ukweli kuhusu ndoa. Tutakuja tutaongea na wanaume pia, alafu tutakuja kuongea kwa pamoja ili tutibu hili tatizo la ndoa, watu waishi kuweze kuishi kwenye ndoa kwa furaha. Haikuwa rahisi kwa sababu sisi tumejibrandi kwa muda mrefu, kwa watu wengi tuna page yetu ya Ndoa Nzuri Hujengwa imejitangaza, wanafuatilia masomo yetu, tunaarusha. Kwa hiyo tulipotangaza kwamba tunahitaji kuongea na wake zenu haikuwa ngumu kwa sababu wanatufahamu, wanafahamu masomo yetu, kwa hiyo imekuwa ni rahisi. Ndio maana tumeshirikiana nao na wamekuja na wamewaruhusu. Na pia wao tulivyowaambia kwamba la kwenu linakuja la Wise Husband, wao nao wamesema watashiriki. Siku zote unapokuwa katika mji husika ni ngumu sana mtu kukufahamu kwa sababu hajai kukusikia. Kwa hiyo ulivyokuwa unasema wanaandaa na wanafuatia masomo wakawa hawana uhakika. Lakini kwa mwitikio na furaha walioipata walioingilia kwenye semina, wataleta matokeo chanya kwa semina ijayo. Kwa hiyo tunatarajia semina ijayo utakapoitisha itakuwa ni rahisi, na hata pia baada ya masomo na semina, maoni wamesema wanapenda sasa kitu kama hichi at least kwa mwaka kifanyika mara mbili au mara tatu, kwa sababu ni kitu kizuri na wamekifurahia sana. Hii tumeanza na mjini, lakini hii ni mchakato mrefu, ni program ambayo itaendelea kufikia kila mwananchi, kila raia. Ni program ambayo ni pana, ni huduma ambayo ni pana, ndio tumeanza, lakini lengo ni mpaka kumfikia mtu wa kijijini. Kwa hiyo ni mchakato mrefu na unaendelea. Tumeanza, lakini malengo yetu ni kumfikia kila mtu, kuifikia dunia nzima, kila sehemu. Tunashukuru sana wanakorogwe, wamama wa Korogwe, waume zao ambao wametuamini sisi na kuweza kukubali kuruhusu wake zao. Tunashukuru kwa mwitikio. Sisi tulitazamia kuwa na watu 200, lakini nadhani umeona wamekaribia karibu 200, kama ni 200 kasoro. Kwa hiyo tuseme ni kama 80% au 90% ni mwitikio. Ni kwa kuanza tunasema tumefanikiwa sana. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote waliohusika, wadhamini mbalimbali, watu mbalimbali waliojitoa, Amashi TV, watu mbalimbali waliotudhamini, benki mbalimbali ambao tumeshirikiana nazo hapa, NMB, CRDB, Posta Bank, tumeona polisi, na taasisi zingine zingine ambazo wamehusika. Tunawashukuru sana na tunaamini next time watatuunga mkono zaidi.
Tukikutana kwenye couples tukiongea tunafinyanaga hivi, si ndio? Huyu ni mume wangu, niko huru kumfinya hapa. La kwako hili, la kwako hili. Kwa hiyo tumeona tupunguze hizo. Tunapokaa wanawake Tuongee mambo yetu tu, zile shida ambazo tunashindwa kupumuliana. Tukikutana kwenye kitchen party tunapewa vipande vidogo, tunajibiana maswali yote hapa. Wanawake oye! Lakini pia tutakuja tutaandaa Wise Man Talk, walioolewa tu. Kwa nini hatujaandaa singles? Singles wakija wakapata maarifa namna ya kumshika mume wako na namna ya kujitambua. Kama alivyosema mwenzangu hapa, tutaachika. Tutafanyaje? Tutaachika. Kwa hiyo sisi tumeji-equip knowledge na tunaendelea kujifunza kila siku, hatujamaliza namna gani ya kuweza kujenga ndoa zetu. Peji zetu ziko Instagram, ziko Facebook, hata ukigoogle tu ndoa nzuri hujengwa kwenye smartphone yako hapo utatuona, tunatoa hizo huduma bure kabisa. Mimi pamoja na mume wangu, na pia huwa tunashirikiana na watu wengine mbalimbali. Korogwe mpo? Habari njema ni hii. Kama unaniona punga mkono namna hii. Kwa muitikio huu tuko tayari kuanzisha semina kila mwaka hata kama ni mara tatu, na kuwapata walimu mnaowataka watakaotujenga.
Safi. Makofi na vigelegele.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa tutashirikiana na tutaendelea kujifunza, tutakuwa na furaha na amani, na tutakapokuwa na ndoa zetu, ibada zetu zitapendeza, familia zetu zitakuwepo, hatutakuwepo na watoto wa mitaani, hatutakuwepo na hao ambao wa ndoa za jinsia moja, kwa sababu tutakuwa tumejifunza na kujitambua sisi ni wakina nani.
Asante.
Kwa ufupi, nimetambulisha huduma hiyo ya ndoa nzuri hujengwa kwenye kipengele cha Wise Wives Talk, wanawake wenye hekima, maongezi ya wanawake wenye hekima. Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye maarifa kwa maana anaweza kujenga nini? Nyumba yake. Maana imeandikwa kwa maarifa nyumba hujaa na kupendeza vitu vyake vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Nimemaliza.
Inatuhusu. Inatuhusu. Naomba muinuke. Inatuhusu. Strong woman. Tunawatazama. Naomba muinuke.
Naongea na mwanamke hapa jamani. Mwanamke tunapomzungumzia muonekano wake na unapojiangalia wewe, najua kila mmoja alijiangalia kwenye kioo asubuhi. Umejiangalia ukatoka, ukapita, ukapaka lipstick, ukapata wanja, ukapita kila mahali alafu karidhika. Lakini nataka nikwambie kuna vitu vya ndani. Mwanamke aliyeolewa avae vizuri ili apendeze, ni kweli. Lakini kupendeza huku kunaanzia katika utu wa ndani. Na utu wa ndani unahusisha moyo na roho.
Ukatili unaofanywa ni wa aina nyingi na tunaopokea pale kwetu polisi. Mimi muda mwingi, wakati mwingi nakuwa pale mapokezi. Kwa hiyo kesi yoyote ile inapokuja inanikuta mimi pale kwa wakati ambao nipo kama mlinzi pale. Tuna kesi za watu wanafanyiwa ukatili wa kupigwa, kuna ukatili wa unanyanyapaliwa. Na kwa sababu ni naangalia na dhumuni la siku ya leo, naweza nikaenda sana kwa kina mama, lakini hii ni kwa jamii nzima. Tunasema mama wachungaji na wachungaji mlioko hapa, nyie mnakutana na watakatifu. Tunakutana na watu wamepondeka mioyo, tunakutana na watu wamevurugwa. Nilikutana na mtu mmoja, niko pale mapokezi, akaja amevaa vizuri kabisa na begi lake mgongoni. Hodi, karibu tukuhudumie. Alivyo yani jinsi muonekano wake, nikajua amekuja kumsalimia ndugu pale. Alipofika akasema mimi ni yule niliyeua. Alimfumania mke wake. Alipofika yeye alirusha tu mapanga pale yule mgoni, kwa sababu alikuwa juu ya mlima, akamshusha na mapanga akafa. Yule aliyekuwa chini akajeruhiwa sana. Kuua ni dhambi, lakini pia kisheria haikubaliki, hata kama umemfumania mtu ugoni hivi. Nani, kuwe na kiasi. Tunapenda kweli, lakini tuwe na kiasi. Sisi tuna kiasi, si ndio?